Naam, ndugu mtazamaji wa Ngosha TV, basi leo katika heka heka na vuguvugu za siasa barani Afrika, leo jicho letu linaelekea kule nchini Tanzania. Nchini Tanzania ikiwa mkutano ulioitishwa na ofisi ya msajili wa vyama vya siasa na wadau wa siasa unaendelea huko jijini Tanzania, jijini Dodoma nchini Tanzania. Ulianza siku ya Jumatano Desemba, hivyo bado vuguvugu linaendelea. Kwa hiyo hapa kauli ya Rais Samia, je, inaleta matumaini gani kwa siasa za Tanzania? Kwa hiyo watu wameweza kuangalia hilo swala, kauli ya Rais Samia inaleta matumaini gani kwa siasa za Tanzania? Hivyo mkutano ulioitishwa na ofisi ya msajili wa vyama vya siasa na wadau wa siasa unaendelea jijini Dodoma, Tanzania. Ulianza siku ya Jumatano Desemba tarehe 15 na unatarajiwa kuhudumu kwa siku tatu hadi Ijumaa Desemba 17. Kwa hiyo mkutano ambao unaweza kunadumu kwa muda wa siku tatu. Je, ni nini hasa kule kilichoongelewa na hasa ni yapi? Kwa hiyo katika hotuba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, ambaye alikuwa kama mgeni rasmi wa mkutano na pia imepokelewa kwa hisia, huku mijadala na mabishano ikiendelea nje, hasa katika mitandao ya kijamii. Mkutano huo uliwakutanisha washindani wa siasa upande wa chama tawala na vyama vya upinzani na wadau wa siasa, uliolenga kujadili demokrasia ya vyama vingi vya siasa nchini humo. Ndiyo mkutano wa kwanza wa aina hiyo tangu kumalizika uchaguzi mkuu wa Oktoba 2020. Kwa hiyo tangu hapo awali uhusiano wa utawala na chama tawala kwa upande mmoja na vyama vya upinzani kwa upande mwingine, hivyo haikuwa na kuridhisha kwa ajabu ya mambo. Mkutano huo umeibua mvutano mpya unaovihusisha vyama vikuu vya upinzani ACT Wazalendo na Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yani Chadema. Katika kipindi kipi hasa kiini cha mvutano wa upinzani? Msingi wa mvutano wa sasa wa majibizano makali na ni kutofautiana kati ya chama kikuu cha upinzani bara Chadema na kile kikuu cha upinzani Zanzibar ACT Wazalendo juu ya njia bora ya kuondoa mkwamo wa kisiasa iwapo iliyopo kwa kushirikiana na upande wa serikali. Hivyo ACT Wazalendo wamelitumia jukwaa la mkutano wa wadau wa siasa kutafuta maridhiano ya kumwomba Rais Samia kutafuta njia itakayofaa ili mwenyekiti wa chama cha Chadema Freeman Mbowe anayeshikiliwa kwa tuhuma za ugaidi aachiwe huru. Hivyo tunakuomba sana kwa mujibu wa sheria na kufuata taratibu zote za kisheria, tusaidie mwenzetu, tuwe naye ili tuweze kufanya kazi kwa pamoja, tuunganishe nchi yetu, tufanye siasa kwa tija na kwa maslahi ya nchi yetu, alisema Zitto Kabwe, kiongozi wa ACT Wazalendo, wakati akihutubia mkutano huo. Hivyo tunaweza kuangalia kwa upande wa chama cha Chadema na NCCR Mageuzi vimesusia mkutano huo na kuwaona na hawakuona ni jukwaa sahihi kwao kushiriki majadiliano ya kisiasa. Mkutano haukukidhi haja na mijadala na mjadala wa kisiasa. Mkutano hawakutafsiri ni mkutano wa kupiga picha na Rais Samia. Kwa wenyewe katika kutafsiri waliona kwamba ni mkutano wa kupiga picha na Rais Samia.
Katika maamuzi ya kuhudhuria au kutohudhuria, hivyo yamezalisha zogo kati ya viongozi na wafuasi wa vyama vikuu vya upinzani, huku kila chama kimechukua uamuzi tofauti katika lengo moja la kisiasa ambalo ni utawala wa sasa kuachana na baadhi ya sera za baini msimamo inayotafsiriwa na baadhi ya watu kuwa kutokuwa na haki, hususani kwa vyama vya upinzani. Kwa hiyo sasa tunaweza kuangalia ni wapi mambo yamekwenda kombo. Ripoti ya taasisi ya Human Rights Watch ya Januari 2019 juu ya Tanzania inaeleza kuporomoka katika uzingatiaji huu wa uzingatiaji wa uhuru ulieleza kuwa kujumuika na kukusanyika tangu kuingia madarakani Rais Samia awamu ya tano, Rais John Pombe Magufuli ambaye sasa ni marehemu, pamoja na ukiukwaji wa haki zingine za binadamu. Itakumbukwa hayati Magufuli aliingia na sera zilizoondosha kabisa uhuru wa kisiasa ikiwemo mkutano na maandamano. Wakati wa uongozi wa Magufuli palishuhudiwa kamata kamata ya mara kwa mara na viongozi wa upinzani na wafuasi wao na kufunguliwa kesi mbalimbali mahakamani. Hata baada ya Rais Magufuli kufariki Machi 17 mwaka 2021, bado sera zake na msimamo yake ipo hai. Rais wa sasa pamoja na kusisitiza kusamehe na kuacha watu kusema ya moyoni, bado hali haijabadilika, hasa kwa msimamo ya awali ndiyo inazochangia sana patashika ya muda mrefu kati ya upinzani na utawala. Kwa hiyo je, Rais Samia katimiza ahadi yake? Aprili 22 mwaka 2021, akitoa hotuba yake ya kwanza aliyotoa mwelekezo wa serikali yake ndani ya bunge jijini Dodoma, Rais Samia alieleza nia yake na kutaka kukutana na kuzungumza na vyama vya siasa nchini. Katika mahojiano na shirika la utangazaji la Uingereza BBC mwezi Agosti mwaka huu, Rais Samia alieleza yake ya kuonana na upinzani bado ipo, nia yake hiyo kuonana na upinzani bado ipo, ingawa hakuweza kuweka wazi ni siku gani rasmi ya mkutano huo. Mkutano unaendelea Dodoma haukuitishwa na Rais Samia. Kauli yake ya kutaka kuonana na vyama vya siasa kwa wengi inamaanisha yeye mwenyewe ndiye ataitisha mkutano huo kujadili na vyama juu ya hali ya sasa nchini. Kwa hiyo katika hakika haieleweki bayana kusema katimiza ahadi ni, ila ni rahisi kusema baadhi ya mijadala ya kisiasa ambayo ingezuka katika mkutano alioahidi yeye yameibuliwa na yanajadiliwa katika mkutano unaoendelea huko Dodoma. Kwa hivyo mkutano huu utaleta tija. Hapa anasema kwa mkutano huu unaomuonyesha ishara njema katika mambo kadhaa. Moja, Rais Samia ametoa nafasi kwa vyama vya siasa kukaa na kujadili namna ya kufanya mikutano, akitambua ni haki yao ya msingi. Pia alisema naomba leo hapa mjadili pamoja na mambo mengine namna ya kufanya mikutano ya siasa hadharani kwa mujibu wa sheria, na fahamu ni haki yenu. Kwa hiyo kauli hii inaashiria uwezekaniko wa serikali kuondoa tatizo hilo ambalo linakwenda kinyume na katiba ya nchi inayoruhusu shughuli za amani na kisiasa bila upendeleo wala kuingiliwa na kuvunjwa na jeshi la polisi. Pili, Rais Samia amesikiliza ombi la Zitto Kabwe la kumtaka Mbowe achiwe huru. Kauli yake juu ya ombi hilo inaashiria uwezekano wa kesi inamkabili Kigogo huyo wa Chadema kupatiwa ufumbuzi wa kisiasa. Kwa hiyo wakati kwa hakika bado kuna mengi ya kuyasubiri na kuona ikiwa mkutano huu utakuwa ndio mwanzo wa kufunguka dirisha la maelewano kati ya upinzani na utawala, ama ni dirisha linalofungua malumbano makali dhidi ya kisiasa. Naam, ndugu mtazamaji wa Ngosha TV, hilo ndio sekeseke na vuguvugu ambalo linaendelea kule nchini Tanzania juu ya siasa ya nchini humo baada ya Rais Samia kuitisha mkutano kuweza kuongea na vyama vya siasa, huku vyama vingine vya NCCR Mageuzi na Chadema wakisusia mkutano huo. Kwa hiyo ngoja tuangalie ni nini kitakachokuja kutokea, na kama ulivyoona hapo, kazi yetu sisi ni kuweza kuwajulisheni nyinyi kile kinachoendelea nje na ndani mwa Tanzania. Basi niwatakieni usikivu mjema, asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.